Bwana we, kinacho trend sasa na kushangaza watu kidogo ni namna King Kalala ana ujauzito na pia akauonyesha hapo jana mwenyewe. Sasa wengi wako wametarajia jambo hili, lakini mambo ndivyo yalivyo sasa, tufanyaje? Wengi walitarajia kwamba labda mtu kama King Kalala, namna anavyozungumza, namna anavyo behave, yani wengi walitarajia, wengi walisijui kwa nini wengi walikuwa wanahisi kwamba hawezi pata ujauzito hivi karibuni, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Tumeweza kuona pale mastars kama kina Obinna wakireact, wakicheka sana, wakishangaa sana. Wengi wanashangaa ilikuwaje, ilikuwa kwaje Kalala akapitia hiyo process yote ya kupata ujauzito. Manake namna anavyozungumza wengi huwa wanaona labda huenda labda asiweze kuwa na boyfriend na sijui ni kwa nini, lakini sasa wengi wana tamaa ya kujua ni nani huyo ambaye aliweza kumpachika King Kalala ujauzito. Na kupitia kwa haya ndivyo tumejua kwamba King Kalala kumbe hajulikani tu hapa nchini Kenya bali East Africa na hata nje ya Afrika. Kuna reaction mbalimbali kutoka nje ya Afrika, kutoka nje ya Kenya ambapo wamereact sana kuhusiana na ujauzito wa King Kalala. Kumbuka King Kalala ni aliyekuwa mtangazaji pale Energy Radio, akaacha pia akaacha, lakini sasa saizi yeye ni content creator na bado amekuwa akifanya podcast kadhaa, lakini tunazidi kufuatilia habari hizi. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali. Iwapo kutotokea geni, bila shaka mimi nitakuwa nikikuja hapa kukujuza. Cha muhimu ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.